Meza ya uchambuzi ya Meridianbet Sports imetamalaki kweli kweli. Hapa tupo kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo yamejiri katika raundi 11 za ligi ya NBC. Kimichezo, kipi hasa kimetokea, lakini kumbukumbu bora kabisa zilizotukuka pia tunazijadili hapa. Nipo na Martin Pweza pamoja na Timo Kidevu kuweza kuyazungumza yale ambayo yamejiri. Naitwa Lwatan Abdulaziz, karibu sana kuanzia sasa mpaka tamati tukifanya uchambuzi wenye utondoti kweli kweli siku ya leo. Timo, habari?
Salama.
Una furaha kweli kweli?
Kama kawaida.
Bila shaka raundi 11 za ligi ya NBC zimekuwa bora sana na zimetukuka, ndio maana hata tabasamu halikauki kwa wanamichezo wengi.
Zimekuwa nzuri, of course, zimekuwa nzuri. Matukio mengi sana yametokea na wengi hawakuyatarajia. Kubwa zaidi ni la tumeona Ibrahim Ajib Migomba amesajiliwa Azam na anaenda kuwa mchezaji ambaye amechezea timu zote tatu ambazo zinatajwa kuwa timu kubwa na zenye makazi yake jijini Dar es Salaam. Lakini pia Juma Nyoso tumeona naye amesajiliwa msimu huu. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini soka la Tanzania linaonekana linaendelea kukua. Tumebakiza pia mwakilishi mmoja kwenye mashindano ya kimataifa ambaye ni Simba. Kwa hiyo tupo vizuri yani, tupo vizuri. Ligi imeendelea kuwa ya burudani. Ya, uwekezaji umefanyika, of course, tukio la uwekezaji la GSM. Kwa hiyo tunatarajia baada ya sasa tushapindua mwaka, tuna mapumziko kidogo ya Kombe la Mapinduzi. Nadhani tukirudi kutakuwa na mambo mengi mazuri.
Tukirudi tutakuwa na mambo mengi sana mazuri. Tulikuwa tukizungumza na Almas Kasongo, CEO wa bodi ya ligi. Alisema kipindi wanaandaa project yao ya mwaka 2021-2022 ya ligi ya NBC walitegemea hiki ambacho kinatokea kitatokea. Martin, watu wengi wamekuwa wakikiri ligi ni ngumu kweli kweli. Unaonaje wewe ligi hii? Kwa sababu watu wanaocheza unatuambia ligi hii ni ngumu, lakini sisi tunaoangalia mpira ni mchezo wa wazi ujue.
Ya, ligi ni ngumu kwa sababu moja, timu zimewezeshwa kushindana kwa sababu Azam anaweka hela, mdhamini mkuu NBC anaweka hela na pamoja na GSM ameenda kuweka hela. Achana na hao pia wadhamini wameingia sasa. Madirisha yapo wazi, tofauti na miaka ya nyuma main sponsor akiwa ni kampuni fulani, watu wa kufanana naye hawawezi kuweka hela. Sasa hivi unaona kuna kampuni nyingi za michezo ya kubashiri, kuna watu wanaofanya kama GSM, watu kama Azam. Tena Azam ameboresha zaidi kwa sababu unamaliza ligi ndio hela unayolipwa. Kwa hiyo unaona kila mtu anatafuta hela kutokana na nafasi aliyokuwa nayo. Tegemea kuona huo ubora, ila surprise kubwa ni kwa timu kama Mbeya City ambayo ilionekana ikistruggle, ilicheza playoff ikarudi ikasajili wachezaji ambao wanaonekana kama wanaenda kumaliza. Ni vijana ila wamezunguka sana kama wanamaliza hivi, kina Juma Ndandaruzi wamerudi nyumbani, au kina Nonga wamerudi nyumbani. Unaona sasa kuna kitu sasa wamewasha gari, yani gari imewaka moto. Kwa hiyo hela iliyowekwa, ushindani lazima uongezeke, uhakika wa usafiri. Timu kama Namungo inamiliki basi kubwa, timu kama Dodoma Jiji inamiliki basi, Coastal Union inamiliki basi. Kwa hiyo unaona kuna mpishano wa daraja sasa hivi sio kubwa kama zamani, ilikuwa ni Simba, Yanga, Azam, wafu wengine wapo mbali sana. Kwa hiyo hao wadogo wanaamini mimi nikimaliza nafasi ya 4 kidogo nitaweza kulipa watu mishahara. Kwa hiyo wachezaji wana uhakika wa mshahara, watacheza kupambana. Ndio maana ligi ni ngumu.
Kabla sijakupeleka kwenye mapumziko mwanamichezo, kuna mambo ya kuyajadili machache hapa kuhusiana na hizi timu tatu ambazo tumezitaja. Zinatajwa kuwa ni timu kubwa kwa maana Simba, Yanga pamoja na Azam. Simba amefanya usajili, lakini watu wengi wakisema usajili waliofanya Simba kama haujawalipa kwenye raundi hizi 11. Wapo wanaokiri kusema usajili umewalipa kutokana na kiwango ambacho wanakionyesha Kibu Dennis, Pape Ousmane Sakho. Una lipi la kuzungumza kwenye usajili ambao wamefanya Simba, hasa kuangalia hawa wachezaji ambao nimewataja?
Zipo changamoto ambazo kimsingi ni za kuonekana na ambazo hazionekani, na mimi nitagusia moja kwa moja zile zinazoonekana. Tunakumbuka kwamba wakati Simba anafanya usajili alipoteza wachezaji muhimu sana kwenye kikosi chake, ambapo alimpoteza Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama. Umuhimu wa Chama na Miquissone umeonekana katika karibu mechi zote ambazo zimechezwa za raundi hii ambayo imemalizikia. Na tumeshapata taarifa kwamba Chama anaelekea kuachana na FC Berkane ya Morocco na kurudi Simba. Nadhani atakuja kuongeza chachu ya ushindani kwenye club, lakini pia hata ushindani wa kugombania namba pale utakuwa kidogo mzito, kwa sababu you can imagine kushoto una Sakho, kulia una let's say Miquissone, katikati una Chama na Larry Bwalya. Hiyo timu ni aina gani? Nyuma una Nungunungu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Labda Simba anaweza kwenda kuperform zaidi kwenye hatua zinazoendelea kulinganisha na hatua zilizopita, kwa sababu kikosi kinaenda kuwa bora zaidi.
Tupumzike kwanza kisha tutarejea mwanamichezo. Tunao mengi sana na wasaa wa Pweza kuweza kutujuza mengi ambayo yametokea katika raundi hizi 11. Tunaziangalia timu tatu hapa, Simba, Yanga na Azam. Kuna swali ambalo napenda kumuuliza Pweza, karibu kwanza, lakini kwanza tupumzike. Naam, tunarejea, karibu sana na bashasha kubwa sana tunalo sisi wana michezo kwa kuwa tupo katika mapumziko, lakini pia nikukumbushe kwamba michuano ya Mapinduzi inaendelea kule Zanzibar. Ni Simba ama Yanga ama Azam na Mungu vipi meli nne City wanaweza kafanyaje kuhusu kuchukua ubingwa katika kombe hilo, lakini pia wapo Taifa ya Ng'ombe na timu zote kutokea Zanzibar zinashiriki kombe hilo na mambo ni bulbul kweli kweli. Pweza, nilikuwa nikimzungumzia Kibu Dennis hapa. Watu wengi wanasema Kibu kubadilisha uraia tu kwanza, kama tulikuwa tumekurupuka. Wengine wakisema kwamba Kibu ana magoli matatu hivi sasa hakuna kumfananisha nao. Simba wamepigwa na kitu kizito ama Simba wamewini kwenye usajili wa Kibu?
Mchezaji mwenyewe Kibu Dennis Prosper amecheza kutoka Geita Gold anaenda Mbeya City, Mbeya City to Simba. Kwa hiyo angalia makuzi yake, sehemu alizotoka na hiyo stress ya kutokuwa raia, kwa sababu nasema naita stress kwa sababu moja, yeye alikuwa anasema ni raia, huku kocha akasema anashindwa kumtumia kwa sababu ya uraia wake, kelele zikawa nyingi, automatic kichwa chake kinakuwa hakijatulia. Ila Kibu kiuchezaji unaona kuna baadhi ya vitu anavyo, kama mchezaji anaweza akakofa kitu, mpambanaji, anaweza control mpira na speed, ila ni utulivu. Yani kwa mimi ninavyomuona anakosa tu utulivu, ila ni mchezaji mzuri, anaweza akashindana. Kwa hiyo Kibu akiondolewa ile pressure, na bahati nzuri anafunga sasa hivi ni goli 4. Anafunga sasa hivi, unaona kuna confidence anaipata. Kwa hiyo kama Kibu kuna confidence anaipata, kuna ile hali inaondoka. Na ninaamini mimi kama kurejea kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu, kama atapacha na Kibu Dennis, kuna kitu anaweza kawasaidia Simba kwa sababu moja tu. Rejea mechi ya mwisho ya Simba ya ligi kuu na Azam, alianza Meddie Kagere, na mheshimu sana Kagere, ni pocha, ni finisher, top striker, anajua kuscore. Ila linapokuja swala la timu iflow vipi, unamhitaji Chris Kope Mutshimba Mugalu. Angalia alivyoingia Mugalu kipindi cha pili. Timu ilitulia, timu ikaanza kupiga pasi, watu wakasema biliani imerudi. Sio, hakuna uchawi uliongezeka tu, ni Mugalu ila anavyoweka mali watu wanapita nazo. Kwa hiyo Kibu anahitaji watu wa kumtuliza ili naye acheze. Sasa kwa bahati mbaya anacheza na Medi, Medi control hana. Yeye mwenyewe Kibu utulivu anakosa. Kwa hiyo timu kama inakosa balance. Akitulia Kibu ni mchezaji mzuri.
Akitulia Kibu Dennis ni mchezaji mzuri kabisa. Raundi hizi 11 timu ya Kidevu zimempa usajili Dennis Nkana, anatoka Biashara kule Musoma Mara, anatua Jangwani. Lakini pia Crispin Ngushi anapata ulaji katika klabu ya Yanga. Yanga nao wameamua kufanya usajili. Ulidhani kwamba kikosi hiki ambacho wengi walikuwa kikisifu ni kikosi bora kinahitaji kiongezewe nguvu ya wachezaji wazawa?
Mimi sio mfuasi sana wa sera ya wachezaji wazawa, na kwa jinsi ambavyo nimekiona kikosi cha Yanga kimsingi kilikuwa ni kikosi moja kati ya vikosi bora sana, na ndio sababu hasa iliyopelekea mpaka sasa hivi Yanga kuendelea kuongoza kwenye msimamo wa ligi. Lakini pia siwezi kupingana na msimamo wa viongozi au kwa maana ya benchi la ufundi la Yanga. Huenda kuna vitu wameviona kwao vimekuwa vina mapungufu vilivyopelekea sasa wao kuamua kusajili striker na winga kwenye kikosi chao. Kwa hiyo mimi sina mashaka sana. Nadhani pia wamesajili goalkeeper kutoka Mtibwa kama sikosei. Kwa hiyo yapo yalikuwa ambayo yalikuwa yanapaswa kuongezewa kwenye kikosi. Sisi tunaweza tusiyaone moja kwa moja, lakini Yanga ni timu kubwa, ina watu wanaona, wanajua mapungufu yako wapi, na Profesa Nabi mimi nadhani anafahamu zaidi anahitaji nini kwenye kikosi chake.
Tuzungumze pia kuhusiana na kombe ama michuano ya Mapinduzi ambayo hatujaigusia hapa Azam, lakini Azam pia ipo huko Zanzibar ikiweza kuumana. Ibrahim Wajim Migomba Abracadabra yupo katika kikosi cha Azam na anapata nafasi ya kwanza katika kikosi cha kwanza. Pweza, unaionaje Azam ya Mapinduzi, Azam ambayo imemuondoa Lwandamina, imeongeza kocha mwingine, lakini Azam ambayo inashiriki kombe la Mapinduzi ikiwa full mkoko, ikiwakosa wachezaji kadhaa tu?
Kwangu mimi niweke tu ukweli, nimwangalia kocha mpya wa Azam, aliyekaimu kocha, mkurugenzi wa vijana. Kuna kitu anacho kutokana na profile yake ni kubwa, sio katika ufundishaji, elimu yake ya ukocha.
Sehemu aliyotoka anasadikika amejifunza sana Marekani. Kwa hiyo unaona Marekani ni daraja kubwa kwetu, ila kwangu mimi nilitamani sana Azam wangemwamini Badru, kwa sababu nilimuona Badru alivyocheza mechi ya kwanza kabisa baada ya Lwandamina kufukuzwa. Ulimuona Badru kuna kitu anaweza kuambukiza, na Badru alinishawishi pia akiwa na Gwambina, alicheza vizuri sana, akatoka akaenda Mtibwa, akainusuru Mtibwa asishuke, yupo pale Azam kwa sababu wao ndio ni maamuzi na waheshimu maamuzi yao. Ila hii Azam ninavyoiona staili yake ya kucheza inamkosa Neva Tiger Tegere, yupo Zambia na Azam yupo Zimbabwe kwenye AFCON, na watu hii hawaisemi, ameondoka Diarra ameenda AFCON, ameondoka Banda ameenda AFCON, wanaonekana wao ndio wameenda AFCON, ila Azam imetoa wachezaji watatu AFCON, ila watu hawazungumzi. Kwa hiyo Azam ina wajina make na wakosa wachezaji muhimu. Ukiona unaenda kwenye squad ya AFCON ni wachezaji muhimu, Prince Dube nani unamkosa Kangwa na Neva.
Never Tegere.
Kwa hiyo unaona Azam ni aina gani. Ila kuongezeko la Ajibu nimeona Azam inawezekana kuna mtu ameona lile jicho. Azam kuna kitu anakikosa baada ya kuumia kwa Nado, kuumia kwa Lianga, wale watu wanaopita pembeni wanakimbia sana kwenye flank. Sasa Azam imelazimika icheze mpira katikati ya uwanja sababu Charles Zuru anakimbia ila na cutting. Kwa hiyo imelazimika icheze kwenye midfield ndani ya padipu. Mtu wa kucheza ile timu kuiunganisha alikuwa ni Neva. Neva anapiga sana pasi migongoni kwa mastrike. Taji mtu anapiga migongoni kwa mabeki wa mpinzani. Ibrahim Ajibu hiyo kazi anaweza kaifanya. Kwa aina mstari alikopo Azam, Rogers Kola, Idris Mbombo ameongezeka, Chichi Boy Chirunda. Kwa hiyo unaona kuna vitu Ajibu anaweza kaongeza kama atakuwa mtulivu, kwa sababu Ajibu anajulikana kupiga hiyo mipira nyuma mabeki, kwake ni swala kama anacheza mdako tu. Kwa hiyo Ajibu Azamu ni chaguo zuri sana. Na nikirejea kidogo kwa Yanga, usajili wa Nkane kidogo, Nkane naona ni swala jema kwa maendeleo ya nchi. Abdultwarib Msheri umri wake, Jobu umri wake, Nkane unaona ni vijana wadogo, ila kwa usajili wa Nkane nilizani Yanga wangemsajili, wangemwacha kwenye timu nyingine ashindane, hei za biashara au kumpeleka kwenye timu nyingine, kwa sababu moja, una kijana kama Yusuf Osmani pamoja na injury anaonyesha ameshindwa kupenya. Mtu kama Deus Kaseke, Faridi Musa wanaanzia nje, sidhani Nkane anaenda Yanga ambao haifanyi majaribio. Yanga alikosa ubingwa mara 4, kwa hiyo lazima akaonyeshe kitu Yanga. Kwa hiyo inaweza ikamtoa mchezoni. Kwa hiyo naamini Yanga wangemwacha Nkane pembeni, wangemsajili sawa, wangempa miaka 3 4 kwa umri wake, unamwacha biashara. Ungekuwa ni usajili mzuri na future ya nchi pia.
Nikujuze kwamba michuano ya Mapinduzi inaendelea huko Zanzibar, nasi tutakuwepo hapa kukuletea kile ambacho kimeweza kujiri, uchambuzi uliotukuka wenye utunduizi na utondoti maradufu kabisa. Kwa niaba ya Martin Pweza pamoja na Timo Kirevu, sina lingine la ziada zaidi kukuambia kwamba endelea kubashiri kupitia Meridianbet, andika nyota 149 nyota 10 kisha alama reli, unapata menyu yako pale, unajipakulia menyama kwa sababu inakupa uwezo wa kuchagua kile ambacho roho yako inapenda. Lakini pia andika www.meridianbet.co.tz, pia unapata menyu yako ya kuweza kujipakulia minyama kupitia Meridianbet. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mpaka wakati mwingine, kwaheri.